Tupo hapa ili nimkabidhi mwenzangu na mimi nitahamia kule Singida. Katika kipindi chote Mheshimiwa Anthony Mtaka, mimi nimekuja hapa 2017 mwezi wa 10. Kwa nimekaa hapa miaka mitatu karibu na nusu. Nakumbuka wakati nakuja, ndugu yangu mmoja alihuzunika sana. Akiniambia, hivi unakwenda Dodoma au ndo unaenda kutoka pale mzee? Aliona kama naletwa eneo ambalo kutokana na shughuli zake zilivyo nyingi au kwa nature lilivyo, kwamba ndugu yangu sasa nadhani kwa kweli hataweza kuhimili pale na anaweza katoka mapema sana. Kwa alikosa raha kabisa na akawa anatoa mpaka machozi. Lakini nataka nikuhakikishie ndugu yangu Anthony Mtaka, nimeweza kuwepo leo hii hapa na ninaondoka nikiwa najivuna ni kwa sababu ya hawa waliokaa mbele yangu hapa. Nimeweza kuonekana kwa sababu nimeonekana nikiwa nimesimama kwenye mabega ya wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kuu ya mkoa, viongozi wa taasisi, viongozi wa dini. Manake tulifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Mimi peke yangu nisingeweza kuyafanya hata kidogo. Na nadhani hata yule ndugu leo atakuwa ameelewa ni kwa nini nimeweza kuwepo muda wote huu, ni kwa sababu ya ushirikiano. Kwa hiyo nataka nitumie fursa hii kuwashukuru sana wote. Niwashukuru sana wakuu wa wilaya, niwashukuru sana wakurugenzi, niwashukuru sana viongozi wakuu ya mkoa kwa namna tulivyofanya kazi. Viongozi wa dini tumefanya kazi pamoja. Mtakumbuka tumeandaa matukio mengi makubwa, achia yale ya maendeleo, lakini tuliweza kufanikiwa ni kwa sababu tulifanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana kwa kazi kubwa. Lakini nataka nikuhakikishie wewe ndugu yangu Anthony Mtaka, mimi najua wewe ni mchapakazi na wote mnafahamu aliyofanya kule Simiyu ni mazuri sana. Atayafanya hapa vizuri zaidi. Kwamba hawa wote walionisaidia mimi siondoki nao hata huyu mmoja. Naondoka mimi kama mimi Mahenge kwenda kufanya kazi kule Singida. Kwa vifaa vyote, kiwepo human resource, nyaraka zote, takwimu zote vinaviacha Dodoma. Ombi langu kwenu, msaidie Mheshimiwa Mtaka. Mpe ushirikiano. Ili jinsi mlivyonisaidia mimi, mlivyonipa ushirikiano mimi, mpe ndugu yangu kijana mwenzangu hapa, kijana wangu hapa, aweze kufanya kazi vizuri zaidi.